Katika hali ya kushangaza, mtaa wa Malimbe uliopo wilaya ya Nyamagana mkoani Mwanza, kando kando tu ya barabara ya Luchelele, umeonekana mwili wa kijana mmoja jinsia ya kiume ambaye anakadiriwa kuwa na umri wa miaka 25 hadi 30 akiwa ameuawa huku mwili wake ukiwa na majeraha mikononi na shingoni. Kamanda wa polisi mkoa wa Mwanza amefafanua kwa undani zaidi.
Luchelele, alionekana mtu mmoja wa jinsia ya kiume ambaye umri wake unakadiriwa kuwa ni kati ya miaka 25 hadi 30 hivi, ambaye mtu huyo alikuwa amefariki. Alionekana akiwa amefariki huku mwili wake ukiwa uchi kabisa, na mwili wake ulikuwa na majeraha mikononi, majeraha ya michubuko kwenye miguu, lakini mwili wake pia ulikuwa na majeraha shingoni. Jeshi la polisi baada ya kupata taarifa hizo, mara moja lilifika kwenye eneo la tukio na kuanza kufanya uchunguzi wa tukio hilo. Tunaomba watu wenye taarifa zozote kuhusiana na tukio hilo kutoa taarifa kwa jeshi la polisi au kwa viongozi wa serikali au vyombo vingine vya usalama ili tuweze kuzifanyia kazi kwa haraka na kuwabaini waliohusika na mauaji hayo na chanzo cha tukio hilo ili waweze kuchukuliwa hatua za kisheria. Mwili wa marehemu huyo ambaye hadi sasa hajatambuliwa umehifadhiwa katika hospitali ya Bugando kwa uchunguzi zaidi. Tukio hilo limeweza kukaguliwa na makachero. Tukio hilo limekaguliwa na wataalamu wa matukio ya mauaji wa jeshi la polisi, na ninavyoongea sasa uchunguzi unaendelea kwa nguvu kubwa kama nilivyosema, ili tuweze kuwabaini watu wao waliofanya tukio hilo la mauaji ya kikatili. Nizidi kuwaomba wananchi kutoa taarifa kwa jeshi la polisi. Kwenye eneo la tukio pale, sisi viongozi tuliofika tumetoa namba zetu za simu. Kama kuna mtu ana taarifa yoyote, tafadhali sana atufikishie ili tuweze kuifanyia kazi kama ambavyo nimefafanua.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.